Tunao mkakati wa kitaifa wa kutokomeza ugonjwa wa kichaa cha mbwa ambao wanaita National Rabies Control Strategy ya mwaka 2019, ambayo sasa imesema kwamba swala la chanjo dhidi ya kichaa cha mbwa ni swala la lazima. Kwa hiyo hata hizi shughuli mbalimbali tunazoendesha ni katika kutekeleza matakwa ya mkakati huo. Lakini pia tumeshajiwekea lengo mahususi sisi kama taifa kwamba kufikia mwaka 2030 swala la kichaa cha mbwa liwe ni historia, tuwe tulishatokomeza kabisa. Kwa hiyo haya ni matakwa ya dunia, Shirika la Afya za Wanyama Duniani OIE pamoja na Shirika la Afya Duniani WHO kwa pamoja zilifikia makubaliano kwamba ifikapo mwaka 2030 tutokomeze kabisa ugonjwa wa kichaa cha mbwa duniani. Na sisi kama Tanzania, kama nchi, tuliweza kusaini makubaliano hayo na juhudi mbalimbali zinaendelea. Lakini pia tuna mpango mkakati wa afya moja ambayo wanaita ni One Health Strategy ya mwaka 2015 mpaka 20, ambayo sasa hivi kikao kinachoendelea hapo tunaihuisha kuitoa sasa kwa miaka mitano mingine, ambayo sasa kwa pamoja tunaunganisha nguvu kwa wenzetu wa upande wa afya za binadamu, sisi upande wa mifugo, wenzetu wa upande wa wanyamapori na wale wa mazingira. Kwa pamoja tunatengeneza mikakati ya kudhibiti magonjwa mbalimbali yanayoenea kutoka kwa binadamu, kwa wanyama kuja kwa binadamu, pamoja na vihatarishi vingine, ambao sasa mkakati huo wa afya moja unaunganisha hayo magonjwa na mambo mengine mengine huko, lakini vikiwa chini ya ofisi ya waziri mkuu. Lakini kwa mfano kwenye upande wa chanjo nikitolea mfano, mwaka 2020 Wizara ya Mifugo tuliweza kuchanja zaidi ya mbwa milioni 1 na paka wanaofikia takribani 500,000 na 100, 5,152. Lakini pia kupitia shirika la Global Animal Health Initiatives ambalo liko mkoa wa Mara tuliweza kuchanja mbwa 160,000 pamoja na paka 35,000, na tumeweza kutengeneza pia sheria au kanuni ya chanjo na uchanjaji ambayo sasa na yenyewe inalazimisha kwamba swala la kuchanja ni la lazima. Lakini kwa mwaka 2020 21 tulishiriki katika maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa duniani ambapo mbwa 35,000 pamoja na paka 300 waliweza kuchanjwa katika halmashauri 13. Lakini pia katika kusherekea hiyo siku ya kichaa cha mbwa kwa mwaka wa fedha uliopita, wanafunzi zaidi ya 32,386 walifundishwa namna mbalimbali za kujikinga dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa pamoja na walimu wao wanaofikia 235, na vipeperushi zaidi ya 150,000 vilitengenezwa na kugawiwa kwa hawa wanafunzi pamoja na walimu. Lakini pia kulifanyika vipindi kadhaa vya redio pamoja na television, na hii iliweza kusaidia kutoa elimu zaidi. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na mashirika mbalimbali na taasisi za utafiti kufanya utafiti juu ya nini kinachoendelea huko. Tafiti nyingi sana zimefanyika kupitia Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kupitia Chuo Kikuu cha Muhimbili cha Afya, kupitia Chuo Kikuu na taasisi ya KCRI kule KCMC Moshi, Nelson Mandela University, Dodoma University pamoja na taasisi zingine kujua nini kinachoendelea, kwa sababu wanasema no data no right to speak. Kwa hiyo sasa tunakusanya hizo takwimu na kujua kwamba nini kinachoendelea. Lakini kwa mwaka huu sasa, katika maadhimisho haya ya kichaa cha mbwa mwaka huu ambayo jana ilikuwa ndio siku ya kilele, lakini kwa sababu tulijiwekea utaratibu wa wiki nzima tunaendelea nao mpaka sasa hivi tumekwisha kuchanja mbwa na paka 81,345. Kwa hiyo tunasema kwamba hii wiki ni wiki ya mafanikio.
Kwa sababu tumeweza kuchanja mbwa na paka 81,345. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba ni mafanikio makubwa sana na tutaendelea hivyo, na ninavyoongea hivi mbwa na paka wanachanjwa nchi nzima. Lengo itakapofika mwishoni mwa mwaka wa fedha ambayo itakuwa ni mwezi wa 6 mwaka kesho, walau 70% ya mbwa milioni 4,500,000 wawe wamechanjwa. Walau 70% ya paka milioni 2 tulionao Tanzania wawe wamechanjwa. Na wakishachanjwa ndiyo njia madhubuti ya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Kwa hiyo tunasisitiza sasa kwamba wafugaji wote, kama mtu ana mbwa nyumbani kwake, kama mtu ana paka nyumbani kwake, ni kosa kisheria kufuga mbwa na paka asiyepata chanjo. Unaweza ukashtakiwa na ukaweza kupata adhabu kwa kosa hilo. Adhabu hiyo inaweza ikaenda mpaka shilingi milioni 10 au kwenda jela kwa muda wa mwaka mmoja au vyote kwa wakati mmoja, kulingana na hakimu atakavyoona inafaa. Kwa hiyo kumbe swala la kuchanja sio la hiari. Kwa hiyo ninatoa wito kwa Watanzania wote tuhakikishe kwamba mbwa wetu, paka wetu wapate chanjo dhidi ya kichaa cha mbwa. Chanjo yenyewe ni shilingi 2000 tu na unafanya mara moja kwa mwaka. Lakini zaidi ya yote, tusiache mbwa wetu na paka wetu kuzurura mtaani.